Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tukiwa bado tuendeleza kueleza utukufu wa Baitul Maqdis na Palestine kwa jumla. Waarabu au wanazuoni wana msemo wasema sharaful makani bil makin, kwamba sehemu hutukuka baada ya kukanyagwa na mtukufu. Na ndio maana Ali Naqi al-Ahsai akasema wama sharaful makani wa in taala bi'ala min dhara sharaful makin, kwamba haitukuki sehemu hata ikawa hali gani kwenda juu, ila inapokanyagwa na mtukufu ndipo inapotukuka. Na naam, makin kwa lugha ya Arabu ni mtu mtukufu. Hata Saidina Yusuf alayhi salatu wassalam aliambiwa na yule mfalme, innaka alyawma ladaina makinun amin, kwamba wewe kuanzia leo kwetu sisi ni mtukufu na mwenye kuaminiwa. Sasa kulingamana na haya tuliyozungumza ni kwamba Baitul Maqdis ilipata utukufu kwa kuwa ilikanyagwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ilikanyagwa na mitume wote ulul azmi minar rusul, anbiya wa rusul, karibu mitume wote walioumbwa na Allah jalla jalalu. Na ndio maana mtume akawaswalisha kwa wakati mmoja wote. Sasa kule kukanyagwa na mitume wote na mmoja akiwa ni Bwana Mtume Muhammad Habibullah, Palestine na Baitul Maqdis kwa jumla ikapata utukufu. Isitoshe, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaupatia utukufu wa khasa, akasema man arada an yandhura ila buq'atin min buqa'il janna falyanzur ila Baitul Maqdis wa Baitul Maqdis min jannatil Firdaus. Yule ambaye kwamba kwa hadithi ya Ibn Abbas anayetaka kuangalia kawanja miongoni mwa kawanja la pepo, basi angalie Baitul Maqdis. Kisha akaelezea na Baitul Maqdis inatoka katika Jannatul Firdaus. Ingawa hadithi hii ni wanazuoni wasema ni dhaifu, lakini hakuna mahali itifaki ya wanazuoni wanaosema hadithi dhaifu haifai kutumiwa. Almuhimu ni kwamba Bwana Mtume Muhammad ameitukuza Baitul Maqdis kwa kukanyaga kwake, kisha akaitukuza kwa maneno yake, na ndio Wahabi ibn Munibbah akasema ahlu Baitul Maqdis jiranullahi wa haqullahi an la yu'adhiba jirana, kwamba watu wa Baitul Maqdis ni majirani wa Mwenyezi Mungu na ni haki kwa Mwenyezi Mungu asimwadhibu jirani yake. Kwa nini akasema hivi? Ni kwa sababu Mtume Muhammad asema Palestine ni miongoni mwa kawanja nini ya pepo, Baitul Maqdis. Kwa hivyo ni utukufu umepewa na Mtume Muhammad kwa kukanyaga kwake, na ni utukufu umepewa na Bwana Mtume Muhammad kwa maneno yake, na wanazuoni wakaja wakatueleza wale ambao kwamba waliokaa ndani wamepata utukufu kwa sababu ardhi walio ndani yake ni tukufu, na ni haki Mwenyezi Mungu asiwaadhibu majirani wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Asadallahu awqatakum ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaikum wal afwa minkum.